Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket.
Kama kuna watu watatu wanafaa kuretire, na sio kuretire tu peke yake, ni hadi kushikwa na kufungwa, ni hawa viongozi watatu, CS wa Interior, IG wa polisi na huyu mwingine wa DCI. Sasa sikiza hii video ya Khalwale akiwaambia hadharani kwenye Senate wajiondoe mapema ni mapema tukisonga.
You don't see, you don't know. CS Murkomen, please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. Please, I beg you, it is not personal. And if you think I'm joking, you are a well-read man. You know that in 2011, in Tunisia, a street hawker by the name of Mohamed Bouazizi was killed. And people came into the streets and the government of President Ben Ali was overthrown. You truly don't know what you're playing with. Please resign. You cannot be an inspiration to be in cabinet.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Mzee wangu, umepata report ya postmortem of what killed your son. What do you have to say now?
Mimi nashukuru wale wachukua hatua kwa ajili ya kufanya postmortem. Maneno yangu hata ni machache tu, sina maneno mengi. Naibu mkuu wa polisi Bwana Eliud Lagat, wewe ndiwe uliyetumana watu wako ma DCI waje nyumbani, waje wachukue mwanangu ili wamlete Nairobi. Kama mkuu wa polisi naibu, kwa heshima ambayo ninaheshimu nayo katiba ya nchi hii yetu ya Kenya, pamoja na heshima ninayopatia watumishi wa serikali ambao wanatumikia nchi hii yetu, nilipeana kijana wangu kwa heshima hiyo mkononi mwako, maana nilipata habari kupitia kwa watu uliowatuma waje wamchukue yeye. Baada ya kukabidhi huyu mtoto kwako, maana hawa ni watu uliowatuma tu. Leo hii matokeo inatokea kwamba mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu, alikukosea nini ambayo inagharimu kifo chake. Watu wanaongea kuhusu mambo ya ufisadi, hata ni wengi kabisa katika nchi hii yetu. Kwa nini mtoto wangu peke yake asulubiwe kwa ajili ya neno la ufisadi ambayo inahusu nchi nzima, abebe, na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee? Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nani atanielekeza katika maisha iliyobakia? Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono. Sasa leo hii umenivunja mkono, umeniua. Kwa nini uniue? Unanidai nini? Amekuibia nini? Hayo ndio maneno ambayo nataka niongee kwako Bwana Eliud.
Baada ya ripoti hii, mzee wangu, Na jana idara ya polisi ilitoa taarifa, lakini leo hii wewe unazungumza baada ya kupata ukweli ambao ulifanyikia mtoto wako. Ukipata nafasi ya kuzungumza na utawala wa taifa, pengine rais, mkuu wa polisi Kanja, ushazungumza na Bwana Lagat, wale ambao wanafanya upelelezi, kama baba ya Ojwang, utawaambia nini?
Mimi nataka niongee kuhusiana na mambo ripoti ambayo nilipata kwa police station ya kwamba ilikuwa ni ya uongo kutokana na uchunguzi uliotokea leo. Niliambiwa ya kwamba mtoto wangu amejigonga kwenye ukuta. Nauliza swali, huku kwenye makwapa pia unaweza kufika kwenye ukuta huko juu kwa kugongwa, huku kwenye kishogo na kwa magoti. Haya, anaweza kufika huko kwenye ukuta huko juu kunakoonekana damu. Habari hizi zinamwendea tunayempenda rais wetu wa nchi hii. Tafadhali mzee wa nchi, tusaidie, nisaidie kama mwananchi anayetoa ushuru pia, na angalia haki kuwatendea wanyonge, sababu boma langu hata ilipigwa picha hata kabla kijana wangu kuondoka, wakaona kwamba huyu ni mfukara, hawezi kujitetea. Kwa hivyo lolote tunaweza kumfanyia mtoto wake ili kwamba iwe suluhu namna hiyo. Hiyo haibariki, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
I just want to make a very special plea to the President of the Republic of Kenya, Mr. William Ruto. This is your history and this is your legacy. By the time you get out of power, please think carefully what you leave your children. Whether it is a presidency that was proud, that Kenyans loved, that did things for Kenyans, or a presidency that is going to suffer in infamy, whereby people will know that your history is like Bokassa, your history is like Mobutu, your history is like all these dictators in Africa who have failed. So I want to say that personally I'm very sorry about the death of the young man, and I hold the government completely answerable. I expect the person in charge of Central Police Station and the man who this young man was blogging about by now, the gentleman should have been arrested by now. He should be in custody and he should be helping police find out whether he participated in the killing of the young man or not. Secondly, the issue of Ojwang is related to the issue I'm going to discuss here, violence. We came from Nairobi with the Committee of Budget. Apparently, the way the committee has become these days, it depends on which governor pays the biggest sum. They sanitize what the governor wants. We walk into the county assembly, there was nothing. There was no violence. We walk into the governor's office, and the team that works in my office as oversight officers were being beaten up in the governor's office. Why? Because they are the ones who have been saying what the governor's office has been doing with the money that comes to Kisii County. We were supposed to audit, discuss all the critical issues. Why is Kisii having 3.6 billion in the CRF account? In the last 3 years, why are we not paying contractors who worked in the last 3 years? Why don't we have own source revenue which is collected, which is accountable for? When we came in as a new team, the amount of money we were collecting was about 230, 400. We were supposed to reach 1.2 billion after 1 year. These are the records which have been given by the Auditor General and Controller of Budget. Right now we are stuck at 400. We know own source money is being stolen. We know money is being stolen from the hospital. We know that everything.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.